GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Na piga simu nambari 0677066551.
Tuko na mkurugenzi msaidizi wa idara ya michezo, yeye ana ujumbe au salamu za rambirambi kutoka serikalini ambazo ameagizwa kuzifikisha hapa, na tuko naye tunaweza kumsikiliza neno lake, ana nini cha kusema. Karibu.
Asante. Kwanza nichukua nafasi hii kuwapa pole sana Watanzania na familia ya Bwana Mwaipaya Ustaadh, lakini pia nipende kuchukua nafasi hii kuipa pole sana familia ya Ngumi. Kwa niaba ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo na hasa idara ya michezo, tumepotelewa na mtu wa muhimu sana ambaye kimsingi amemaliza safari yake kwa mujibu wa maneno ya Mwenyezi Mungu. Mungu roho yake ilazwe mahali pema peponi. Lakini kimsingi YASSIN ABDALLAH alikuwa ni kiungo kati ya sisi wasimamizi wa sera na wadau wetu, hasa kwa upande wa ngumi. Ni yeye ambaye kwa juhudi zake tuliweza kuviunganisha vyombo zaidi ya vitatu vinne vya ngumi za kulipwa na sasa tukapata kamisheni ya ngumi. Ni kwa juhudi zake sasa hivi ngumi za kulipwa zinatambulika na zimekuwa na heshima. Ni kwa juhudi zake pia ambazo sasa waendeshaji wa shughuli hizi kwa maana ya makocha, mawakala, wakuzaji pamoja na wachezaji wa ngumi wanaweza kunufaika na kila ambacho wanastahili kukipata. Mheshimiwa Waziri alitarajia sana kuwepo hapa, lakini kwa bahati mbaya amekuwa na mambo mengi, ameshindwa kuja, lakini anawataka wa familia ya ngumi kuendeleza yale mazuri yote ambayo YASSIN ABDALLAH alianza nayo, na hasa kusisitiza umoja, mshikamano na kuheshimiana. Ndio kitu kubwa sana ambacho Yassin alikuwa anakipigania. Uwe mkweli, uwe muwazi, lakini pia utende haki. Anataka kuona na atapenda kuona kwamba ngumi zinachezwa katika mazingira ambayo kila mtu ananufaika na jasho lake. Kitendo cha wizi hakukipenda, na hivyo hata Mheshimiwa Waziri alitamani kusema haya, lakini amenituma niweze kuyafikisha. Natumaini kwamba familia ya ngumi wataendelea kumwenzi marehemu kwa kuzingatia taratibu, kanuni na sheria, lakini pia kwa kupendana na kufanya kazi kwa bidii bila kuleta mizengo ya kuwaibia watu nguvu zao. Asante.
Shukrani sana.
Asante.
Kwanza cha kwanza kabisa mimi tunamwombea dua kwa sababu tumepata pigo kubwa sana katika tasnia ya ngumi. Ni mzee mmoja ambaye alikuwa analeta changamoto sana katika masuala ya masumbwi, na hata ukizungumzia kwa upande wangu mimi, cha kwanza kutoka nje, yeye ndo wa kwanza kabisa kunipa support kwenda nje, na nimshukuru Mungu nilienda na nikapata ushindi, na pia kuna vitu baadhi vingi sana alinishauri. Kwa hiyo kiukweli tumepata pigo zito katika tasnia ya ngumi kwa sasa hivi, na mtu mmoja ambaye kwa msemaji mkweli sana, na wengi walikuwa wanampinga kutokana na kusema kweli kwake, alikuwa na mambo ya kona kona. Kwa hiyo kikubwa tumuombe dua tu inshallah.
Utamwenzi vipi? Na umesema kuna vingi alikuwa na kushauri wakati wa uhai wake, sasa hayupo tena ustazi.
Unajua sadaka kubwa kwa marehemu sawa ni dua kwa mwanadamu. Kikubwa ni kumwombea dua ya heri ili mali Mungu amfanyie wepesi kwa alipo, ampunguze adhabu za kaburi.
Una nini cha kuambia mabondia? Maana pamoja na viongozi kumekuwa na makundi wakati watu wako hai.
Mimi napenda kuambia milolongo katika sehemu yote inapopatikana riziki, milolongo ni kitu cha kawaida sana. Ila kikubwa wasiweke chuki sana mpaka wenyewe kuchukiana mpaka ikakisiri nikapitiliza. Sawa. Migongano ipo, ila pale inapotokea migongano ikane sawa, waelekezane, kwa sababu baada ya ngumi kuna maisha mengine kesho.
Ambacho nasema kwamba alipangalo Mungu binadamu hawezi kulipangua, na yote ni mapenzi ya Mungu. Sote ni njia yetu ni moja. Kwa leo ndugu yetu Ustaz Abdallah katangulia, kwa hiyo hatuna budi tumekuja kumpumzisha kwa amani. Kinachotakiwa tu kwamba watu tuishi kwa upendo, kwa amani, tupendane, hata kama kitu kama tulikuwa tunahudhuria. Ustaz Abdallah ni mtu mzuri ambaye toka zamani tuko kwenye ngumi, toka naanza ngumi yeye Ustaz Abdallah nimemkuta na mambo mengi ashanisimamia yeye katika chama chake, na vile vile kwamba kaondoka lakini katuachia bonge la pengo, pengo kubwa sana. Tunasikitika wana masumbwi, wana mabondia wote na pamoja na promota wote, katuachia msiba mkubwa.
Labda una kipi mtamwenzi vipi sasa ustazi, maana hatupo naye na amekuwa na mchango mkubwa kwenye boxing.
Kwa mwenzi kwetu mchango wake ambao maneno yake alishatuambia toka muda mrefu toka tunaanza, bado tutaendelea kumwenzi kupitia maneno hayo, kwamba kuna mazuri yashatuambia mambo mengi kabisa ambayo ya kutuendeleza sisi mabondia kipindi hicho tulikuwa wachanga, tulikuwa tunaenda ngumi, kwa hiyo alikuwa anatupa moyo. Kwa hiyo maneno yatabaki kuwepo, yataendelea kuwepo, kwa sababu hata kama ikatangulia kimacho hatupo na hakiki moyo tuko pamoja kwa yote ambayo Aliyotufanyia mazuri.
Tunapigana yeye akiwa kiongozi, nini ambacho sasa hayupo tutakimisi?
Na mimi vitu vingi kwa sababu yeye alikuwa anajua sana kuhamasisha. Alikuwa anaweza kufanya mchezo, ukumbuka kama yeye aliweza kuandaa mechi hata Temeke sehemu mbalimbali, lakini alikuwa anahamasisha, alikuwa anatia nguvu, alikuwa anaweza kuwashawishi hata media mbalimbali kuweza kuongea. Alikuwa akiongea yeye inakuwa ndio kama sheria pia, kwa sababu alikuwa anaweza kujua kuhamasisha. Hata mchezo wa kawaida unaonekana mkubwa zaidi. Unaona hata juzi ameweza kumhamasisha hata Pendo Njau kumuingiza katika urefari na kumpa hata mikadaka aweze kusimamia, na kweli mpaka leo hii Pendo Njau ameweza kuheshimika na kusikika vizuri zaidi, yote pia kwa sababu ya nguvu zake binafsi pamoja na nguvu za rais wetu aliyotangulia Joel Nea wa commission, lakini pia pamoja na kina Mlunda na viongozi wengine mbalimbali. Kwa hiyo ni kiongozi ambaye alikuwa anapenda maendeleo ya boxing, alikuwa anapenda maboxer, alikuwa anapenda mchezo kwa ujumla, sio.
Yapo mengi ya kumzungumzia Bwana Yassin Abdallah Ustaadhi, lakini tukisema tuanze yote kuyaorodhesha hapa nadhani tutakesha. Ila kwa kifupi kwamba kwenye tasnia za ngumi za kulipwa tumepata pigo kubwa sana. Kwa sababu Yassin Abdallah Ustaadhi naweza nikasema ni chachu kwenye ngumi. Anakemea maovu, anafokea watu, anashughulika na mambo mengi. Yaani kwamba kwenye ukweli anaongea. Huwa ana kawaida moja, hatokuwa muogopa mtu. Yaani haogopagi mtu. Yaani uwe promoter, uwe bondia, uwe nani, uwe nani, yeye haogopi mtu. Yeye huwa anaongeaga ukweli pale anapoona ukweli wake utafika. Ila kwamba ninachotaka kusema tu kwamba naomba Mwenyezi Mungu aipe nguvu familia, awe mke, awe mtoto, awe dada, jamaa, jirani, na sisi katika upande zetu za ngumi za kulipwa vile vile tupate nguvu ya kumwenzi mheshimiwa aliyotutoka. Lakini kwamba kiukweli kwenye ngumi za kulipwa tumepata pengo kubwa sana. Tumepata pengo kubwa kwamba kuna vitu mpaka sasa hivi kwenye grupu tu peke yake kumepoa, kwa sababu kuna vitu vinatoka kwake kuja kwetu tumevimisi yani mpaka sasa hivi. Sema ndio hivyo, inabidi tukubali binadamu ana matokeo matatu: kushinda, yani kuzaliwa, kufa na kuishi. Kwa hiyo amezaliwa, ameishi takriban miaka mingapi? Zaidi ya 50, anafika ndani ya 50 na sasa hivi amefariki. Kwa hiyo inabidi tukubali yote. Huenda maisha ya duniani sio mazuri zaidi kama kule ahera alipo. Kwa maana kwa hilo mimi nashukuru Mungu. Na kwa upande wangu mimi nakumbuka pambano langu la kwanza kabisa nilicheza chini ya usimamizi wa TPBO ambaye rais wa ngumi hizo alikuwa yeye Yassin Abdallah. Na nyumbani kwangu nashiriki na ng'ang'ania mikanda takribani miwili, ambaye East Central Africa ambaye ni kwa Patrick Amote kutoka Kenya, na vile vile nashikilia tena mkanda wa WBF dhidi ya Francis Cheka pale PTA. Kwa maana hiyo, kwa hilo kwangu mimi ni pengo. Sasa pengo linakuja kuwa kubwa zaidi kwamba WBF tutapata wapi tena mwakilishi kwa Afrika, kwa sababu mwakilishi wa Afrika ni yeye. Kwa hiyo hatuna jinsi, tuangalie nini kinachotokea.
Labda.
Tumempoteza jembe, tumempoteza mtu ambaye anaupenda mchezo. Yassin alikuwa anaupenda mchezo, alikuwa anapenda boxing kwa sababu alikuwa hata akikwazana wenzake, gombana na wenzake, watakutana yanaongelewa yanaisha. Alikuwa na kinyongo kusema kweli kwamba akiwa na akigombana na wenzake. Alikuwa ni mtu ambaye anapenda ushauri na kutushauri hata sisi mabondia. Anaweza kutuita ofisini kwake pale, tunakwenda tunashauriana, yanakwisha. Au ananipigia simu yanakwisha. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa anaipigania boxing kusema kweli, alikuwa anaipenda boxing.
Kwa sababu kama ulivyoona sisi wengine ndio chipukizi tunaelekea hivyo. Mabondia wengi wametoka katika mikono yake, wakina Rashid Matumla, wakina Maneno Swadi Mtambogongo, wengi. Kwa hiyo ni pigo kubwa sana. Kwa hiyo yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ila ningependa tu kuambia uongozi wa TPBRC, chombo ambacho kipo madaraka kuongoza boxing hapa Tanzania, kiige mfano wake marehemu Ustaz Yassin Abdallah, kwa sababu alikuwa mkali na alikuwa yupo katika mstari ambao ulionyooka. Kwa hiyo naamini wakiiga mfano ule, basi japokuwa tuna pengo kubwa, lakini naamini mambo yatakuwa sawa tu.
Maziwa ya Cowbell ni maziwa bora kwa wapenda michezo. Maziwa ya Cowbell hutupa nguvu na virutubisho vingi tuwapo mazoezini au michezoni. Maziwa ya Cowbell yana vitamini A, C, D, E na K. Vitamini zote hizi huziunganisha familia za wanamichezo pamoja michezoni. Unapokuwa michezoni, maziwa ya Cowbell yanaimarisha misuli mwilini, na kikubwa zaidi, maziwa ya Cowbell hayana rehemu. Ndiyo maana tunawashauri watu mbalimbali wapenda michezo watumie maziwa haya ya Cowbell. Maziwa haya yana protini na calcium ya kutosha kwa wanaotumia.
Ninapomaliza mazoezi huwa nakunywa maziwa ya Cowbell.
Cowbell Vitarich ni maziwa bora kwa familia yako.